Muda mwingine tena kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nako kugusa button nyekundu yenye neno subscribe. Alafu pembeni hapo kuna alama ya kengele, so iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Bana, ni takriban siku 45 toka kutokea msiba wa aliyekuwa mke wa Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, msiba ambao uliweza kuwagusa watu wengi sana, watu maarufu, lakini pia ikiwemo watu wa kawaida. Sasa katika hizo siku zote 45 toka kutokea kwa msiba wa mke wake, Babu Tale hakuposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram na wala hakusema chochote toka kutokea kwa msiba. So this time kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip ikimuonyesha mke wake akiwa anacheza cheza na tabasamu zito. Alafu hapa juu kwenye video pameandikwa chombo ya bosi, na kwenye caption ameambatanishia na caption ambayo inasomeka rest in peace my wife, na kuweka emoji za broken heart na kuendelea tena ni 45 days tangu umeniacha Mama T, nahisi bado nipo kwenye ndoto. Na nikipita kwenye comments, by the way, kuna comments nyingi sana za watu mbalimbali ambao wanaendelea kumpa pole Babu Tale kutokana na kile ambacho kimemgusa au ambacho kimemtokea. Kuna comment ya Mbosso ambaye alipita na kucomment kwa kuandika da, pole sana bosi Tale, Mwenyezi Mungu akupe nguvu inshallah. Lakini pia Wolper Stylish alipita na kucomment pole sana. By the way, pia AY hakuwa mbali, alipita na kucomment pole sana ndugu yangu Babu Tale, Queen Darleen, baba Mungu akupe nguvu inshallah. Linux Sande Mjeda alipita na kucomment kwa kuandika pole sana brother. Lakini pia Official Shilole alicomment kwa kuandika maumivu sana sitamsahau. Lakini pia mtangazaji huyu kutoka Wasafi Lilome alicomment kwa kuandika pole sana bro Tale, Mungu amlaze mahala pema peponi. Maarifa Big Thinker alicomment kwa kuandika kifo ndio ndoto ambayo kila mmoja ataitimiza, pole sana. Mr. Puaz Grace Matata, waziri huyu wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla alipita na comment kwa kuandika pole sana bro, ni jambo gumu sana hili kwa mtu yeyote yule, halifikiriki. Mungu akupe uvumilivu na amani ya moyo, mapema akuzidishie ujasiri na imani ya kukubali kazi yake insha Allah. So ni comments tofauti tofauti ambazo zimedropishwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Babu Tale baada ya kumposti mke wake marehemu Shami. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, pia aendelee kumtia nguvu Babu Tale kwa hiki kipindi kigumu ambacho anakipitia. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Babu Tale alitoa nia ya kugombea ubunge jimbo la Morogoro vijijini, na tayari kura za maoni zimekusha pigwa na Babu Tale alishinda kwa kura nyingi sana, na hivyo tutegemee hivi soon kama atapitishwa kwenye mchakato wa chama, basi tutegemee kumwona kwenye kampeni na kwenda kuliwania jimbo la Morogoro vijijini. Nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe now. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.